Ni kwa ajili ya kukuwa na ile tatizo la kutoamini. Hata mara mingi nasikia pastor akisema hapa ya kwamba hata sasa hivi vile tumesema haya, kuna watu ambao wako na tatizo. Praise the name of the living God. Si ufanye tu kitu kimoja, uache kukaa kama watu wa dunia, uweze kuwa unaamini lile neno linatoka katika nabii wa Bwana, ujue limetoka kwa Mungu direct.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Yes. Na ndiposa unaona watu ambao ni wa dunia mambo yao wakifanya, kwa maana wao katika sheria zao za dunia, ndiposa unaona kama wanabarikiwa ama unaona kama wako mbele zako. Ukiangalia watu ambao ni wa Kristo, wao mambo yao inazidi kukaa kama inarudi nyuma, ni kwa maana laini yao wameshindwa kuifuata. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakristo, laini ya Wakristo ni kufuata na kuamini neno litokao katika nabii wa Bwana. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini wao inafika mahali wanaona huyu Mungu wetu amekaa sana. Mungu hachelewi, anakuja wakati unafaa. Kuna vile unaweza muomba kitu. Praise the name of the living God. Aone akikupea hii ni maangamizo kwako, aweze kuweka speed governor kidogo, asije akaileta kwa wakati ule ambao unaingojea. Praise the name of the living God. Ni kwa maana ako na shauri ya wewe, hataki akupea hiyo kitu ukuje uangamie. Lakini wewe, watu wengi wanafika wakikaa kwa Mungu sana, wanaona kama amekaa, wanaenda kwa ile mlango ya nyuma, wanaenda kwenda kwa wachawi ati ndiposa wabarikiwe kwa haraka. Praise the name of the living God.
Amen.
Chochote kile kinakuja kwa haraka, tarajia kiweze kuenenda kwa haraka. Praise the name of the living God.
Amen.
Yes, tunaenda katika 2 Kings chapter 7. Wafalme wa Pili mlango ni wa 7 kuanzia 1 pale moja. Wafalme ni wa Pili kuanzia 7, yani chapter 7 kuanzia 1, alafu tuendelee. Tunaweza soma kama tumefika mahali pale.
Elisha akasema, sikiliza neno la Bwana, hivi ndivyo asemavyo Bwana, wakati kama huu kesho kipimo kimoja cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli 1 ya fedha na vibaba viwili vya shairi kwa shekeli 1 ya fedha katika lango la Samaria.
Praise the name of the living God. Ndiposa nabii aweze kuongea ile neno, kulikuwa kumekuwa na njaa kubwa sana katika Samaria. Praise the name of the living God.
Amen.
Njaa ambayo ilikuwa kubwa. Na ndiposa aweze kusema yale ni kwa vile alikuwa ameona mambo imekuwa ngumu, jua limewaka, watu wako na njaa, mpaka watu pesa ziko mahali pale, mpaka neno la nabii Elisha akasema kesho saa kama hii. Praise the name of the living God.
Amen.
Vile amesema kwamba vile kipimo ya ile vitu itakuwa inanunuliwa vile kitakuwa kikitoka. Praise the name of the living God. Lakini watu wengine kule mahali pale wakashangaa itakuwaje? Praise the name of the living God. Neno lolote litokao katika kinywa cha nabii linakuwa ni ukweli. Usije ukajali ni mbinu gani itatumika. Hiyo si shauri yako. Ile mbinu Mungu atatumia ni mbinu yake. Ni kwa maana Mungu mbinu zake si kama mbinu zetu. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Mbinu ya Mungu si kama mbinu yetu. Kwa hivyo wakati ambapo alipea nabii ile shauri, ile mfano ambao alisema ilikuwa ni ya ukweli. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini kuna watu ambao wanakuwa na mchana na kitu ambao ni ya kutakuwaje kama ile chai iko namna hii. Tuseme kuna kitu ambao ninafurahia. Kuna mbunge wa kule Kiharu alisema kwamba mtoto wa day school atakuwa analipa 500 kwa term. Praise the name of the living God. Na watu wakashangaa itakuwaje?
Amen.
Yeye ni mahesabu amepiga na ikaingiana. Wakati ambapo kwingine watu wanalipa pesa nyingi, lakini kule inatendeka. Praise the name of the living God. Kwa hivyo hata ile mambo ya ile wakati hata saa hii inatendeka.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hebu tuendelee.
Yule afisa ambaye mfalme alikuwa anauegemea mkono wake akamwambia yule mtu wa Mungu, tazama, hata kama Bwana ataufungua madirisha ya mbinguni, je, jambo hili litawezekana?
Sikia vile watu wa dunia wanafanyaga. Na hivyo ndio hiyo laini ndio ile Wakristo wengi wako. Praise the name of the living God. Hata nabii akisema kitu, kama kuna siku moja pastor alisema kwamba hebu endeni kwa nyumba zenu zile vitu zote kuukuu zote muweze kuondoa. Ni kwa maana baba yetu hataweza ama Roho wa Bwana itakuwa ni vigumu sana aweze kutembea mahali kuna hizi vitu kuukuu. Praise the name of the living God. Na inajua kuna wengi walishangaa itakuwaje. Wale wote ambao walifanya kulingana na neno la nabii vile alisema, najua waliweza kushuhudia mambo mapya ilitendeka. Mimi ni baadhi ya wale ambao waliweza kutoa hizo vitu na nikapata vitu mpya. Praise the name of the living God.
Amen.
Kama wewe ulikuwa na tatizo ukakataa kutoa, yaani ukaweka mchangao mahali pale, ndiposa neno la Bwana halitakuhudumia hata kidogo. Praise the name of the living God.
Amen.
Ni ombi langu siku ya leo tuweze kutoka katika ile kutoamini. Kama yule alikuwa na ile gate, alisema ya kwamba hata Mungu akifungua madirisha ya mbinguni inawezekana. Praise the name of the living God.
Amen.
Huyo ni mtu ambaye alikuwa na kasumba katika akili zake, ni kwa maana hajui Mungu ni kitu gani hawezi fanya. Praise the name of the living God.
Amen.
Hajui Bwana nabii akanena lile neno, halikutoka kwa nabii kichwa yake, ni Mungu aliweza kumimina hiyo roho wake katika kichwa ya nabii wake, naye akaweza kuinena. Praise the name of the living God.
Amen.
Na mtu mwingine ambaye alikuwa na kasumba mahali pale akasema hata mbingu Mungu akifungua madirisha ya mbinguni itawezekanaje? Praise the name of the living God.
Amen.
Lazima tuweze kutoka katika ule koloni wa kutoamini neno la Bwana. Praise the name of the living God.
Amen.
Watu wa dunia wanaamini mambo zao na ndiposa unaona wanaendelea. Lakini watu wa Mungu, kwa maana sisi tumetoka katika ufalme wa dunia, tuko katika ufalme ambao wa Mungu, na katika ufalme wa Mungu kunazo zile sheria lazima tuweze kuwa tunazifuata. Praise the name of the living God.
Amen.
Tukifuata sheria za Bwana, mambo ile tunaona kama ni gumu itakuwa ni kama mteremko wakati ambapo tunapanda. Praise the name of the living God.
Amen.
Huyu mtu aliweza kusema hati haiwezekani. Praise the name of the living God.
Amen.
Na hebu tuendelee hapo chini tusikie vile iliendelea.
Elisha akajibu, utaona kwa macho yako mwenyewe, lakini wewe hutakula chochote kati ya hivyo.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mpaka alipewa jibu. Wewe kwa maana umekuwa hautaamini, haujaamini, utaona ikitendeka lakini hautakula ng'oo. Praise the name of the living God.
Amen.
Najua hata wakati anaambiwa hivyo alikuwa anashindwa kitatokaje kununuliwa kwa shekeli moja. Kila kitu kinanunuliwa labda kwa shekeli 40. Kila kitu kinanunuliwa katika shekeli 5, kitatokaje shekeli moja? Praise the name of the living God. Ukisoma katika Isaiah 55 pale mstari wa kwanza ni mahali ambapo Mungu anasema kwamba kujeni mnunue bila kutoa pesa. Praise the name of the living God.
Amen.
Unaweza hata nunua bure, ni kwa maana ni Mungu amesema. Praise the name of the living God.
Amen.
Isaiah 55 verse 1 inasema ya kwamba mkuje nyinyi mnunue bila kutoa pesa. Praise the name of the living God.
Amen.
Na hapa Elisha anasema kile kinanunuliwa katika shekeli labda 40 kitapeanwa na shekeli moja. Sasa anashindwa, hii cha yote iko hivi, chakula kitatoka wapi kingi hivi ambacho kitatosha? Praise the name of the living God. Si hata huyu alikuwa ni Yesu wakati ambapo kulikuwa watu walikuwa na njaa wale 5,000, kukawa tuna mikate sijui tatu na samaki wawili, na ikawezekana mambo ikatendeka.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Katika ufalme wa Bwana kunazo kuongezeka. Praise the name of the living God. Tuendelee.
Basi kulikuwepo na watu wanne wenye ukoma katika liingilio la lango la mji, wakaambiana, kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Kama tukisema tutaingia mjini, mjini kuna njaa, nasi tutakufa humo. Kama tukikaa hapa tutakufa. Kwa hivyo twende kwenye kambi la Waaramu na tujisalimishe. Kama wakituacha hai tutaishi, kama wakituua basi na tufe.
Praise the name of the living God.
Amen.
Wacha nikwambie, kila kitu kiko katika hii dunia kinafanya kwa ajili ya wema wa Bwana. Praise the name of the living God.
Amen.
Ndiposa haya mambo ambayo ilipitia kutoka kwa nabii wa Bwana, wale ambao walikuwa ni watu aina ambao walikuwa na ukoma, wao walikuwa watimize ile mambo. Praise the name of the living God.
Amen.
Njia za Bwana si kama njia za binadamu. Wale ambao walikuwa ni wale ambao walikuwa na ukoma, hao ndio Mungu alikuwa amewaweka kwa ajili ya ile siku ambayo ilikuwa ikuje ya njaa. Praise the name of the living God.
Amen.
Ile njaa ilikuwa ikamilishwe na wale watu ambao walikuwa wanaonekana kama ni kama watu ambao hawafai katika maisha. Praise the name of the living God.
Amen.
Usije ukajidharau. Usije ukajidharau vile maisha umekaa hivyo. Labda Mungu amekuweka kwa ajili ya siku moja itakuja akuweza kukutumia ndiposa jina la Bwana liweze kuinuliwa zaidi. Praise the name of the living God. Hawa wanne kama mahali ambapo walikuwa wamekaa nje ya gate, ni kwa maana hawangekaa ndani pale, kwa maana walikuwa na ukoma ambao ni ugonjwa ulikuwa ni hatari. Kama wakati walikuwa wanakaa mahali pale, The name of the living God.
Amen.
Wakakaa pale kwa njaa kwa siku kadhaa. Wakasema tukirudi ndani wale walitufukuza. Tukikaa mahali hapa, kile tulikuwa tunakula mahali hapa hakipatikani. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tutakufa. Tukienenda kule kwa Wasuriata, kule bado wanaweza kutuangamiza. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini ikafika mahali wakasema tunaye Mungu ambaye ni Mungu mkubwa, kule ndiko ambako tutaenda. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakaweza kuenenda mahali pale.
Yes.
Ndiposa naye mkono wa Bwana ukaingia juu yao. Wakati ambapo walikuwa wanateremka wakielekea kule kwa Wasiria, Mungu akaweza kuweka miguu yao ikaweza kutoka kama kutoa kama ni magari ya, ni gari ya wapiganao vita linakuja mahali pale. Praise the name of the living God.
Amen.
Kilichokuwa kinaonekana kama hakifai, saa hii Mungu akakibadilisha kikaonekana kitu ambacho kinafaa. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakati ambapo walikaribia katika lile lango mahali pale, wale Wasiria wote walisikia ni kama mfalme wa Syria wa Samaria amekodisha jeshi kutoka Wahiti na watu wengine kule ili kuja kupigana na Wasiria. Praise the name of the living God.
Amen.
Waliweza kuondoka kupitia katika watu wanne. Mungu akawaweka mrurumo, Mungu akawaweka kitu ambacho ilikuwa inatoa sauti kubwa mpaka wakaweza kuondoka. Praise the name of the living God.
Amen.
Chochote kile kilikuwa kinaonekana kama hakifai kikaonekana ni cha kufaa. Usije ukajidharau katika maishani mwako. Weka katika wema wa Bwana. Kaa katika wema wa Bwana. Ni kwa maana labda Mungu amekuweka katika vile huko, ni kwa ajili ya siku inakuja uweze kuokoa taifa la Kenya, uweze kuokoa kijiji yenu, uweze kuokoa ukoo wenu. Praise the name of the living God.
Amen.
Yes. Wakafika wakaingia katika ile eneo. Wakati waliingia katika ile tenti ya kwanza, wakakuta ngamia zimefungwa mahali pale, kila kitu kiko mahali pale, lakini wenyeji hawako, lakini chakula kiko tele. Jua kitu ya kwanza walikuwa na njaa. Kwa hivyo ile kitu waliweza kufanya ni kukaa chini kwanza na kukula, waweza kusema kwamba njaa imeisha. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakakula, alafu kutoka hapo wakachukua zile manguo na vitu zingine ile mzuri mzuri, wakaenda wakaficha mahali. Praise the name of the living God. Wakaenda katika ile tenti ya pili, wakakuta bado kuko vile vile kuko. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakaenda mpaka ya tatu, lakini wakati kitambo kupambazuka asubuhi, wakasema ni kama tunafanya vibaya. Praise the name of the living God.
Amen.
Wacha lile jambo tumepata likaweza kufika kwa mfalme wetu, tuweze kumwambia ile kitu tumepata mahali pale kiko namna gani. Praise the name of the living God. Kwanza wameshiba na wameweza kunyakua vitu wakaweza kuficha huko nje zikiwa zao. Hebu teremka hapo chini. Aha.
Wakati wa giza la jioni wakaondoka na kwenda kwenye kambi ya Waaramu. Walipofika mwanzo wa kambi hapakuwa na mtu, kwa kuwa Bwana alilifanya jeshi la Waaramu lisikie sauti kama ya magari ya vita, farasi na jeshi kubwa, kiasi kwamba waliambiana, tazama, mfalme wa Israeli ameajiri mfalme wa Wahiti na wafalme wa Misri kuja
Aha. Aha, tuendelee.
kutusabulia sisi. Kwa hivyo wakaondoka na kuikimbia wakati wa giza la jioni na kuacha mahema yao, farasi wao na punda wao. Wakaikimbia kuokoa maisha yao na kuacha kila kitu ndani ya kambi kama kilivyokuwa.
Hivyo ni vile wale watu wa Syria waliweza kuondoka kutokana na wale vijana wanne ama wale walikuwa na ukoma wanne. Praise the name of the living God.
Amen.
Ujue ni kijiji mzima kilikuwa na majeshi yao, kilikuwa na kila kitu ya vita, lakini kwa maana ni Mungu amesema ni siku ya ile njaa ama ile siku ya yule nabii, ile kitu alifanya iweza kutimia, akamake sure ya kwamba wale watu wote walitoroka. Praise the name of the living God.
Amen.
Usije ukajidharau. Labda walikuwa naona wakiwa na ukoma ni kama ni mwisho wao. Labda kuna ukoma uko nao, huo ukoma ndio utasaidia kuokoa kijiji chenu, kuokoa familia yenu. Usije ukajidharau. Hata kama wanakuona wewe ni mtu ambaye hayuko, jua uko na Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Mungu saa ingine sio lazima ajidhihirishe kwa ajili ya wale watu ambao wako na mali, ama wale watu wanaonekana wako na umbo mzuri, ama wale watu wanaonekana ni watu wanafaa zaidi katika society. Yule ambaye anaonekana ni mtu ambaye anakaa tu hivi hivi, Mungu anaweza inua yule mtu ni kwa ajili ya jina lake takatifu liweze kuinuliwa. Praise the name of the living God.
Amen.
8.
Wale watu wenye ukoma walipofika mwanzoni mwa kambi, Kwenye mojawapo ya mahema, wakala na kunywa na kuchukua fedha, dhahabu na nguo, wakaenda kuificha. Wakarudi na kuingia katika hema lingine na kuchukua baadhi ya vitu kutoka ndani yake na kuificha pia. Kisha wakaambiana, hili tunalolifanya sio jema. Hii ni siku ya habari njema, nasi tutakaa kimya kama tukisubiri mpaka mapambazuko. Maafa yatatupata. Twendeni mara moja tukatoe habari hizi katika jumba la mfalme. Hivyo wakaenda mjini na kuwaita walinzi wa langoni, wakawaambia, tulikwenda katika kambi ya Waaramu, lakini hapakuwepo na mtu huko, hata sauti ya mtu yeyote, ila farasi na punda waliofungwa na mahema yaliyoachwa kama yalivyokuwa. Walinzi wa langoni wakatangaza habari ile kwa sauti kuu, na taarifa hii ikatolewa ndani ya jumba la mfalme.
Hebu tuende 14.
Ndipo wakachagua magari wawili ya vita pamoja na farasi wake, naye mfalme akawatuma wafuatilie jeshi la Waaramu. Akawaamuru waendeshaji akisema, nendeni mkaone ni nini kilichotokea. Wakawafuatia hadi Yordani, nao wakakutana barabara yote ikiwa imetapakaa nguo na vyombo vya Waaramu walivyokuwa wamevitupa walipokuwa wanatoroka. Basi wale wajumbe wakarudi na kutoa taarifa kwa mfalme.
Twende.
Kisha watu wakatoka na kuteka nyara kambi ya Waaramu. Kwa hivyo kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, kama vile Bwana alivyokuwa amesema.
Praise the name of the living God.
Amen.
Ndiposa wale wanne waliweza kwenda kwa mfalme na wakaweza kueleza vile wameweza kupata mahali pale. Praise the name of the living God. Na yule mfalme akaweza kutumana kule katika ile kambi ya Syria ili kuweza kudadisi ama kuweza kuspy mahali pale waone kama ni ukweli. Wakati walitoa habari kuambiwa ni kweli, ndiposa wakaambia watu, endeni kule na muweze kuchukua vitu zile ambavyo mtapata mahali pale. Praise the name of the living God.
Amen.
Ndiposa wakaenda pale na wakaweza kupata zile vitu. Na ndiposa pale unasikia kwamba kila kitu ambacho kama vile nabii alikuwa amesema kikauzwa kama vile nabii alikuwa amepata. Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna wale ambao wanne walienda wakaenda kuenda katika ile kambi ya Syria kupitia katika agizo la Bwana. Praise the name of the living God. Wakaanza kurisk maisha yao, wakaenda mahali pale. Lakini kupitia katika kwenda kwao, ndiposa jawabu imeweza kupatikana ya njaa kukuja kuisha katika Samaria. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wameweza kutumika na Bwana ili kuweza kuotoa ile njaa ambayo ilikuwa mahali pale.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Nalo neno ambalo lilikuwa limesema na nabii wa Bwana likaweza kukuwa la ukweli. Praise the name of the living God. Ni kwa maana chakula kutoka siku ile, kwa maana wakati walienda katika ile kambi, kunazo mali nyingi zilikuwa pale, chakula ilipatikana nyingi. Praise the name of the living God. Na ndipo wakati ilienda katika Samaria, kama vile nabii alikuwa amesema, ikauzwa vile nabii alikuwa amesema. Praise the name of the living God.
Amen.
Kuamini neno la nabii ni kitu ambacho ni mzuri.
Amen.
Tusije tukaanza kuweka shaka. Wewe unaweza nikwambia kitu kimoja ambayo inasumbua Wakristo ni kuangalia dalili. Praise the name of the living God.
Amen.
Mungu haendani na dalili. Hakuna wakati Mungu haendani na dalili. Angalia wakati wa Elia, wakati ambapo kulikuwa na njaa ya miaka 3.5, wakati ambapo alikuwa anaambia mtumishi wake ya kwamba enda uangalie kama utaona kadalili hata kama kidogo. Alienda mara 7 akimwambia kuna dalili ninaona. Mpaka ile mara ya 7 akasema naona kakitu kadogo. Kawingu kadogo kanatoshana na kinini na kiganja ya mkono. Praise the name of the living God. Na ikawa ni siku ile ambayo mvua itanyesha mingi. Kwa hiyo Mungu hataki na dalili. Leo labda huyu jamaa akataka kuambia Elia Usije ukaweka shaka katika maisha, katika mambo ambayo ni ya kiungu. Praise the name of the living God. Kwa maana ukiweka shaka, wewe utawachwa nyuma wakati wengine wanazidi na kubarikiwa.
Amen.
Utabaki nyuma wakati wengine wanazidi na kupata mali ambayo Mungu anaweza kuwabariki, kwa maana waliweka kitu kidogo ya kuamini. Praise the name of the living God.
Amen.
Aha. Tusome hiyo 17. Basi mfalme.
Basi mfalme alikuwa amemweka yule afisa ambaye mfalme alikuwa anauegemea mkono wake awe msimamizi wa lango. Nao watu wakamkanyanga walipoingia langoni, naye akafa, kama vile mtu wa Mungu alivyokuwa ametangulia kusema wakati mfalme alipofika nyumbani kwake.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hiyo ndio adhabu ama hiyo ndio adhabu ya kutoamini neno la Bwana. Wengine watabarikiwa. Hata kama una kitu ya kusema, heri unyamazie. Praise the name of the living God.
Amen.
Kuliko kuachilia mdomo wako kusema hii haitawezekana. Wakati unasema haitawezekana, ni kuhakikisha unahakikisha moto wa Bwana uweze kuwaka juu yako. Praise the name of the living God.
Amen.
Heri uachie kitu ikae kwa moyo. Usifukulie kitu kwa moyo, kwa maana ukitoa hauwezi rudisha ndani. Yule jamaa aliyekuwa na Elisha ya kwamba wewe utayaona yakitendeka, lakini hautakula. Praise the name of the living God.
Amen.
Wengine waliweza kukula na njaa ikaisha, lakini huyu kwa ajili ya kuweka shaka katika mambo ya Mungu ama katika mambo ama katika neno litokalo katika kinywa ya nabii wa Bwana, ndiposa iliweza kufanyika kwake namna hiyo. Praise the name of the living God.
Amen.
Siku ya leo endelea, ukiambiwa kitu katika madhabahu, chochote kile unasikia nabii wa Mungu anaachilia kwako, wewe usije ukaangalia hata kama atasema kitu naona kwako ni gumu. Amini ni Mungu anasema. Praise the name of the living God.
Amen.
Ukiamini Mungu anasema na uweze kuitilia maanani, itaweza kufanya kazi katika maisha mwako. Praise the name of the living God.
Amen.
Tusije tukaweka shaka. Tusije tukakaa kama yule jamaa ambaye alisema hata kama Mungu akifungulia madirisha ya mbinguni ati haiwezekani. Itawezekana kwa Mungu. Ukisoma katika Luka 1 mstari wa 37 inasema ya kwamba kila jambo linawezekana machoni mwa Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Mungu. Kila kitu iko rahisi. Kwa maana chochote kile ambacho kiko katika duniani kinamheshimu Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa hivyo tumejua siku ya leo lazima tuweze kuweka imani yetu juu, kuamini kila kitu mradi tu inatoka katika nabii wa Mungu ambaye ako hai. Kuna manabii wengine tunajua ni wale ambao hawatokanao kwa Mungu. Tunasema yule nabii ambaye ametokana kwa Mungu ambaye ni wa ukweli. Praise the name of the living God.
Amen.
Huyo nabii chochote kile anaachilia, jua kinatoka kwa Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Yes. Hebu tusome mahali ambapo panaitwa Matthew 14. Tusome mahali pale verse kadhaa. Oh, wacha kwanza tusome Matthew 10:41. Mathayo ni 10 mstari wa kwanza wa 41. Mathayo 10 mstari wa kwanza wa 41.
Mtu yeyote anayempokea nabii kwa kuwa ni nabii atapokea thawabu ya nabii. Naye mtu anayempokea mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapokea thawabu ya mwenye haki.
Ati mwenye anamlaki ama mwenye anamlaki nabii na kusikia kile nabii anasema atapata reward yake. Praise the name of the living God. Hiyo reward ni kitu gani?
Amen.
Chochote kile atakuwa anaachilia mahali hapa kinatoka kwa Mungu. Lakini kama yule nabii ambaye ako katika madhabahu, kitu ya kwanza uliangalia vile amevaa ukamdharau. Kitu ya kwanza uliangalia vile anaangalia anaongea ukamdharau. Hata kama ataachilia neno halitakuwa na maana kwako, kwa maana halitakutendea kazi. Praise the name of the living God.
Amen.
Niweze kuanza kumpokea katika moyoni mwako. Kitu ya pili, ujue ndio yeye amejituma, ametumwa na Mungu atokaye juu mbinguni. Jua ya kwamba chochote kile ataachilia kitakuwa cha maana kwako. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kunao kumuitikia.
Amen.
Praise the name of the living God. Alafu chochote kile atakuwa anaachilia, ujue si chake, kinatoka kwa Bwana, kinatoka kwa Mungu Baba.
Amen.
Ujue chochote kile ataachilia kitaweza kuwa cha manufaa kwako. Na ndiposa unasikia kwamba yule ambaye anampokea yule nabii atapata reward yake. Praise the name of the living God. Ni kile ambacho ataachilia, kile ambacho kitatoka
Amen.
Kama yeyote.
Kama yeyote akimpa hata kikombe cha maji baridi mmoja wa hawa wadogo, kwa kuwa ni mwanafunzi wangu, amini nawaambia, hataikosa thawabu yake.
Praise the name of the living God. Hivi ni vile inasema ya kwamba ukimlaki yule ambaye ni nabii wa Bwana. Praise the name of the living God.
Amen.
Nacho kile ambacho ataachilia mahali pale kitakuwa kitafanya kazi kwako. Praise the name of the living God. Najua kitu ya kwanza ukiweza kukaribisha nabii kwa nyumba yako na uweze kupenda kikombe ya chai ama kitu kidogo, akitoka lazima ataachilia neno mahali pale. Praise the name of the living God.
Amen.
Na kutakuwa na baraka mahali pale. Usije ukaogopa. Ati nabii wa Bwana atakuta kwangu aone sina sofa set. Nikasema manakanyaga mtungi. Wacha akuja umlaki, akalie katika ile mtungi. Na sasa ile atakuwa anatoka, ataachilia baraka pale. Atasema kuweza kuwa na sofa set. By next year wakati kama huu tunataka Mungu Baba Mungu wetu uweze kufanya kitendo katika hii nyumba na najua itatendeka. Praise the name of the living God.
Amen.
Wacha akuja akalie ile mtungi. Hatatoa nabii mahali, unabii mahali pale na mambo itabadilika. Praise the name of the living God.
Amen.
Yes. Hebu tuende katika Mathayo 14 mahali nilikuwa nasema mahali pale. Sasa ni Mathayo 14. Tuanzie 22.
Mara Yesu akawaambia wanafunzi wake waingie kwenye mashua watangulie kwenda ng'ambo ya bahari, wakati yeye alikuwa akiwaaga wale makutano. Baada ya kuaga, akaenda zake mlimani peke yake kuomba.
Ilipofika.
Jioni ilipofika, Yesu alikuwa huko peke yake. Wakati huo ile mashua ilikuwa mbali kutoka nchi kavu, ikishukwasukwa na mawimbi, kwa sababu upepo ulikuwa wa mbisho.
Praise the name of the living God. Ni wakati mmoja Yesu Kristo alikuwa anahubiri katika ile kikao. Praise the name of the living God.
Amen.
Akaambia wanafunzi wake waweze kupanda katika ziwa na kuenenda, yeye atawafuata baadaye. Praise the name of the living God. Yesu aliweza kuacha mahali pale akiweza kuwaaga wale ambao walikuwa wanahudumia. Praise the name of the living God. Akaambia wanafunzi wake waweze kumtangulia mbele, yeye atakuja baadaye. Na wakati ambapo alikuwa anawaaga mahali pale, ile ziwa lake ama ile boti yake ikaweza kusukasukwa na maji, ikaweza kuondoka ikaenda mbali. Praise the name of the living God. Na ujue Yesu lazima angeweza kuwafuata wale wanafunzi wake. Praise the name of the living God. Tunasikia kwamba ile boat iliweza kupelekwa na wimbi, ikatoka kutoka kwa sehemu kavu ikaingia kwa maji ndani. Praise the name of the living God.
Amen.
Mungu hawezi kushinda ni kitu gani atatembelea. Ati kwa maana imesukwa ikaenda mbali. Praise the name of the living God.
Amen.
24.
Wakati huo ile mashua ilikuwa mbali kutoka nchi kavu, ikishukwashukwa na mawimbi, kwa sababu upepo ulikuwa wa bisho. Wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea wanafunzi wake akiwa anatembea juu ya maji. Wanafunzi wake walipomuona akitembea juu ya maji, waliingiwa na hofu kuu, wakasema, ni mzimu. Wakapiga yote kwa kuogopa.
Yowe, yowe, yowe. Wakapiga yowe.
Wakapiga yowe kwa kuogopa.
Praise the name of the living God.
Amen.
Angalia wanafunzi wake sasa wako kule. Wameona mtu amekuja juu ya maji. Praise the name of the living God.
Amen.
Jua ya kwamba tunajua kwamba wakati alikuwa anawaga wale ambao walikuwa wanahudumia mahali pale, zile ziwa lake maboti yake iliweza kumuondokea. Yeye hangejali, aliweza kuamuru maji atatembelea juu yake. Na ndiposa mahali pale yeye alikanyaga juu ya maji, akiweza kufuata kule wanafunzi wake walienda. Na wakati waligeuka wakaona mtu anakuja juu ya maji. Praise the name of the living God. Mtu ambaye walikuwa wamekaa na yeye kwa mwaka ama miaka mbili ama tatu. Walikuwa wamekaa na yeye miaka mingi, na walikuwa tayari wamemsahau kwa maana hawakuwa tena wameona mtu anatembea juu ya maji. Praise the name of the living God. Na ndiposa wakapiga yowe ili kwa ajili ya kuogopa.
Amen.
Praise the name of the living God. Na ndiposa mahali pale kwa ajili ya kuogopa, ndiposa Yesu aliwaambia msije mkajali, ni mimi yule yule tu.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Tusome hapo 27.
Lakini mara Yesu akasema nao akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Petro akamjibu, Bwana, ikiwa ni wewe, niambie nije kwako nikitembea juu ya maji. Yesu akamwambia, njoo. Basi Petro akatoka kwenye chombo akatembea juu ya maji kumwelekea Yesu. Lakini alipoona upepo mkali, aliingiwa na hofu, naye akaanza kuzama, huku akipiga kelele, Bwana, niokoe.
Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa hakika huyo ambaye alikuwa Petro alikuwa ni mtu ambaye ni wa ajabu. Praise the name of the living God. Aliambia kama ni wewe Yesu, kwa maana sisi siamini kabisa kama ni wewe Yesu, niambie nikuje. Praise the name of the living God. Vile unatembea kwa maji, hata mimi niite nikuje nitembelee juu ya maji. Vile unatembea. Na Yesu kwa maana ako na authority yote, ako na nguvu, alimwambia njoo. Naye kutoka mahali pale, yule ambaye ni Petro akatoka juu ya boat, akakanyaga juu ya maji na akaanza kutembea akiwa juu ya maji. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini tu kwa muda tu mchache akaanza kuona mimi ni Petro, kumbe hata mimi naweza tembea juu ya maji. Akaanza kufikiria vitu zingine, akaanza kuzama. Praise the name of the living God.
Amen.
Hivi ndivyo nimekuambia kwamba vitu ile ambayo inatufanya tuweze kutoendelea mbele ni vitu ya kutoamini. Ile kuamini kwake ilifika mahali ikadidimia. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakati alijiangalia, alijiona yeye ni Petro. Wakati ambapo aliitwa na Yesu, wakati huo alikuwa na zama ama alikuwa ako katika uwepo ambao ni wa Yesu, alikuwa anatembea vizuri. Lakini wakati alijiangalia akajijua kunawezekana aje niko juu ya maji, ndipo akaanza kuingia. Praise the name of the living God.
Amen.
Wacha tuweze kukua tukiwa na ile imani iko juu. Yesu ni wewe umeniita na nitakuja tu bila kujali mpaka niweze kufika kwako. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini yeye aliweza tu kufika katikati ya safari, akaanza kuwaza mambo zingine, atuko mpaka upepo ukaanza kukua mkali. Praise the name of the living God. Hata wakati alikuwa ameitwa na Yesu, si ati upepo haukuwa mkali, ulikuwa mkali.
Amen. Amen.
Ni vile alijiangalia akaona kumbe mimi ni Petro, hata mimi naweza kutembea juu ya maji. Na ndiposa akaanza kuingia ndani. Ndiposa akaanza kulia ama akaanza kutoa sauti, niokoe Bwana, niokoe Bwana. Hata kama aliokolewa, imani yake ilikuwa imeanza kudidimia.
Yes.
Wakristo siku ya leo tuweze kuinua imani yetu isije ikaanza kudidimia, ikaanza kuishaisha katika nafsi zetu. Hii ndio inafanya kwamba ukinapokuwa unaenda unaanza kuanza biashara yako kidogo, imeshika tu vizuri, unaanza kumbe hata mimi ningeweza, kumbe hata mimi niko ABCD. Unaona ile duka inaanza kurudi chini. Ukianza make sure kwamba ile nguvu ulianza nayo, kama vile ndege ikianza, ile nguvu inaanza nayo ndio inaifanyaga ikaweza kukaa juu. Praise the name of the living God. Wacha imani ambayo tuko nayo day by day iweze kuwa ni ile ya juu, ndiposa ile kitu tunafanya isije ikaanza kuibwa na shetani. Praise the name of the living God. Ni kwa maana wachawi watatumwa, watatumwa ili kuturudisha chini.
Amen. Yes.
Wachawi na walawi wote na zile Waluminati wote watatuma ili kuweza kutuvamia, kama wale walivamia Petro wakati ambapo upepo ulikuja mwingi akaanza kuzama. Praise the name of the living God.
Amen.
Wacha tujue Yesu Kristo ni huyo, na kwake sitoki, kwake hatutoki ng'o, tutakaa kwake siku zote, na ile imani tutakuwa naye itakuwa kutusaidia katika maisha mwetu. Praise the name of the living God.
Amen.
Tusije tukaweza kukatakata imani zetu ati kwa maana njaa imekuja, ati kwa maana kukoaje. Tusije tukaa kama ile jamaa ati hata mbingu ikifungua, mbinguni ikifunguliwa kitawezekanaje? Inawezekana kwa Bwana. Praise the name of the living God.
Amen.
Hakuna jambo gumu kwa Mungu wetu.
Yes.
Hata saa hii anaweza kupea nguvu uweze kupaa kama ndege, ujisukie saa hii uko Mombasa. Mungu anaweza. Praise the name of the living God.
Amen.
Kama huyo alikuwa ni Elijah. Wakati alisema kwa miaka 3.5 hakutakuwa na mvua, Mungu alijua ya kwamba hii kitu hii neno la nabii ni mimi nimelipeana kwake, na kwa maana jua hata atakuwa na zama katika ile njaa, yeye sitakubali aweze kukuwa na njaa, nitamtuma kule Sidoni aweze kukua mahali anakula na kukula. Praise the name of the living God. Ni kwa maana Mungu anajua mwanzo wa kitu na anajua mwisho wa jambo.
Amen.
Praise the name of the living God. Kuna mahali nataka tuguze tu kidogo, na hii najua ni ya muhimu.
Amen.
John 12. John 12, 23 to 25. Nataka tuweze kusoma mahali pale. John 3. Oh, John 12, 23 to 25. To 25.
Kuna kitu nataka tusome kidogo mahali hapa ndio imani yetu iweze kukua kamilifu. John chapter 12 23 to 25. Tusome.
Yesu akawajibu, saa imewadia ya mwana wa Adamu kutukuzwa. Amini, amini nawaambia, mbegu ya ngano isipoanguka ardhini na kufa, hubakia kama mbegu peke yake, lakini ikifa huzaa mbegu nyingi. Mtu yeyote anayependa maisha yake atayapoteza.
Praise the name of the living God.
Amen.
Sijui kama tumeshika mahali pale inasema aje. Mungu ndiye, Yesu ndiye alikuwa anapenda mfano. Akasema hapa kuna mbegu. Nataka kupeana mfano tu mzuri. Hii ni viazi imepandwa. Praise the name of the living God.
Amen.
Ama ni mahindi, sema ni mahindi. Imepandwa mahindi. Kama hii mbegu ya mahindi haitakufa, praise the name of the living God.
Amen.
Iweze kuangamia, ndiposa iweze kuchipuka ingine juu. Kama itakaa tu vile ile baba ilikuwa imekaa, hiyo mbegu itaremain hivyo milele. Praise the name of the living God.
Amen.
Na mahali hapo ndipo nataka kuwaambia kwamba Wakristo lazima tuweze kuzama katika mambo ya Mungu ndani ndani kabisa. Ndiposa kama ni imani tumekuwa nayo isije ikatatizwa na chochote kile. Praise the name of the living God. Ni kwa maana yule ambaye atakuwa amekubali kukufa kama ile mbegu, neno limetuambia kwamba atabaki akiwa vile ako.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Pastor kuna wakati anasema tunakaa kama miti miomo. Praise the name of the living God.
Amen.
Tusije tukakubali kukauka kama ile mbegu. Lazima tuweze kukubali kuangamia, kukufa. Kukufa ni vile kusema kwamba mimi hata nikiumwa nisitabadilika kamwe. Nitakaa katika imani yangu ya kusema kwamba Mungu ndiye Mungu katika maisha mwangu. Praise the name of the living God.
Amen.
Liwe linyeshe isinyeshe, kuwe na jua kusiwe na jua, hakuna kitu kingine najua, najua tu Mungu pekee. Praise the name of the living God.
Amen.
Lazima tuweze kubadilika hivyo, na ndipo Yesu alisema kwamba yule ambaye atabaki kama ile mbegu ambayo haikukubali kukufa, ilibaki tu hivi. Ni siku moja tulikuwa tunapanda kitabu. Ukiangalia mahali ambapo ulimepanda mahindi mingi, lakini unaona mahali moja haikumea. Wakati unatoa hivi unakuta ile mbegu imekaa tu vile ilikuwa. Praise the name of the living God.
Amen.
Hivyo ndivyo ile mbegu naambiwa tusikubali kukaa kama ile mbegu. Tuweze kuzama katika mambo ya Kikristo na tuzame kabisa tukijua kwamba ni Mungu wetu tunatumikia, Mungu ambaye ako na uweza, Mungu ambaye anaweza kutubadilishia hali. Kama vile aliweza kubadilishia wale wa Samaria, vile njaa ikaisha kupitia wale watumishi wanne ambao walikuwa na ukoma. Praise the name of the living God.
Amen.
Siku zingine watu walikuwa wanapita pale kwa gate, wakiwaangalia wakitema tu mate kando kando, angalia vile wanakaa. Wanakaa na mainzi. Hizi zinawafuata nyuma kwa maana wananuka, ni kwa maana hiyo ukoma haikuwa ugonjwa mzuri. Kumbe Mungu ameweka mahali pale ni kwa ajili ya siku moja inakuja ili wale wako ndani waokolewe kupitia kwao. Praise the name of the living God.
Amen.
Yes, lazima tuweze kubali kuangamia kama ile mbegu. Tusikubali kukaa tukiwa tu miti ambayo ni mikavu. Praise the name of the living God.
Amen.
Yes, tukiweza kufanya namna hiyo, imani yetu itakuwa juu. Kama mtumishi wa Mungu ameachilia neno, kubali tu. Kubali tu na najua mambo yako itakuwa sawa. Na kuanzia siku ya leo kama vile pastor alisema, mambo yetu itakuwa sawa. Itabadilika. Watu wataanza kusema kwamba ni shopping after shopping. Na tuamini ile kitu. Na najua itakuwa ya kweli. Lakini kama utashinda hai itakuwa shopping after shopping na ndivyo kasomwa na tupeleke. Wewe nini inakusumbua? Jua neno limetoka kwa Mungu na litakuwa la kukusaidia maishani mwako. Praise the name of the living God. We have a God.
Amen.
Tuko na Mungu ambaye kama uchumi wa duniani kama unasambaratika, wa mbinguni ambao ni wa wale watu ambao ni wa Mungu hausambaratiki. Praise the name of the living God. Kwako vitu zitamiminika kama mvua. Praise the name of the living God.
Amen.
Usije ukajali ati uchumi inaenda, wacha iende kule inaenda. Wewe baki na Mungu wako na imani yako. Usije kukubali kukaa kama ile mbegu ilipandwa ikakataa kukau, ikakataa kukufa, ikaremain hivyo. Praise the name of the living God. Na hapo chini tukasikia kwamba yule ambaye anapenda uhai wake zaidi ataupoteza.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini yule ambaye ataupoteza kwa ajili ya ufalme wa Bwana ataweza kuokoa. Praise the name of the living God.
Amen.
Lazima tupoteze uhai wetu kwa ajili ya jina la Bwana. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumeokoa nafsi wetu. Praise the name of the living God.
Amen.
Yes. Tumeendelea vizuri. Tunasema hii ya mwisho tukimalizia.
Iko katika Danieli 11:32. Danieli 11:32.
Kwa udanganyifu atapotosha wale walio najisi agano, lakini watu wanaomjua Mungu wao watampinga kwa udhabiti.
Praise the name of the living God.
Amen.
Ile JPC ndio inasemaga vizuri, inasemaga namna hii. Wale ambao wanamjua Mungu wao watafanya makuu. Praise the name of the living God.
Amen.
Watafanya makuu. Acha nisome vizuri. People that do know their God shall be strong and do exploits. Praise the name of the living God. Ati wale watu ambao wanamjua Mungu wao kwa kweli, hata kama neno la nabii limetoka, wanaichukua kwa uzuri na ninajua watafanya mambo makuu. Praise the name of the living God. Ni wale watu ambao ni strong, wale ambao wanajua Mungu wao, wale wanajua kwamba hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine yeyote yule ambaye tunajua kumfuata.
Amen.
Tunafuata huyu Mungu wetu, hao ndio watakuwa strong. Praise the name of the living God. Na watafanya makuu.
Amen.
Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, be strong in the Lord. Praise the name of the living God.
Amen.
Kuwa mjasiri kwa Mungu, na yale mambo utafanya, wale watu ambao mnakaa nao katika vijiji, utaweza kubadilisha nafsi zao na waweze kukufuata kule unaendaga, kwa maana wataona kwamba umeweza kubadilika, umefanya mambo makuu mpaka wao wanashangaa, hii gari kubwa la limousine ametoa wapi? Praise the name of the living God.
Amen.
Hawa watoto wako wameitwa kusomea ng'ambo, imetendeka namna gani? Praise the name of the living God. Ni kwa maana unafanya makuu, ni kwa maana wewe uko unafanyia Mungu wako kazi, ama uko strong kwa Mungu wako. Praise the name of the living God.
Amen.
Usije ukaanza kuangalia Mungu anakuja kwa dalili gani. Mungu atakuja na dalili. Saa ile tu uje hujui kutenda aje, ndiposa wale ambao walikuwa watu ukoma hawaangalii, labda hata hawakuwa wanajua kama walikuwa wanasema wanaenda kwa Wasiria ili wakaangamizwe. Kumbe ni siku yao ya kuokolewa, kumbe ni siku yao ya kukuja kuokoa wale ambao ni wa Samaria waweze kutoka katika njaa. Praise the name of the living God.
Amen.
Kuanzia siku ya leo kuwa wa kumkubali yule nabii na kuhubiria yule nabii na kuachilia ile neno litokao kwa Mungu, wakati ambao umelikubali lile neno litakufanyia kazi. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini kama mwanzo tulimwangalia amevaaje, kwanza uliangalia kichwa yake iko namna gani, kwanza ulianza kuangalia mke wake ako aje, kwanza uliangalia mtoto wake wako namna gani, kitu kama hata kama utaachilia neno, kwa maana pale from the beginning uliweza kutulisha yeye, hata akiachilia neno najua hautalikubali. Praise the name of the living God.
Amen.
Kubali neno la nabii atokanao kwa Mungu, na ninajua utaweza kukula matunda yake, na ni yale ambayo atakuwa ameachilia itokao kwa Mungu. Tuweze kusimama kanisa.